Vilivyoanza huko na mpaka Yesu Kristo alivyoenda kuzaliwa vimegawanyika katika tabaka tatu, na katika hizo tabaka tatu kila uzao una idadi ya uzao 14. Amen. Jambo la pili, tumeenda kuona kwamba katika sura hii ya kwanza kuna neema ambayo imekuja kupitia kwa Yesu Kristo, na neema hiyo ni kwa ajili ya watu wote. Amen. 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 Jambo la tatu, tumeenda kuona ya kwamba kabla Yesu hajazaliwa, yale maneno yaliyotolewa, kuna unabii uliokuja, na baada ya ule unabii kuja, Yusufu ambaye ndiye aliyekuwa msemaji wa sura hiyo alienda kuingiwa na nini? Na hofu ya kwamba atachukua mimba na atazaa mwana na jina lake utamuita Yesu. Sasa akaingiwa na hofu Yusufu, lakini baada ya hofu kuingia kwa Yusufu, malaika akaja kumtia nguvu. Malaika akaja kufanya nini? Kuondoa ile hofu iliyokuwa ndani ya nani? Ya Yusufu. Kwa hiyo moja kwa moja Yusufu akaona ya kwamba kumbe ndio hivi, hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi Yusufu akasema kumbe ndio hivi, basi hakuna shida, acha nimchukue nani? Mkewe Mariamu. Amen. Amen.
Amen.
Jambo la nne, baada ya hofu hiyo kuingia kwa Yusufu na malaika alivyokuja kwa Yusufu na neno la ushauri ya kwamba usihofu kumchukua nani? Mkewe, kwa maana mimba hii ni kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yusufu akawa mtiifu. Tunaweza kuona jambo la nne ni kutii ushauri ambao malaika aliyouleta kwa nani? Kwa Yusufu. Amen. Amen. Tunaenda haraka, tumepewa dakika 5. Neno letu la mwisho ambalo tumeenda kuliona katika sura ya kwanza ni maana ya jina ambalo tumepewa lipitalo majina yote, ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Biblia inasema hivi katika mstari huu wa 21, Biblia inasema hivi, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki.
Neno sasa dakika 5 tano tu. Kwa wewe unaanza na dakika 27. Anaanza
Bwana Yesu asifiwe. Ya. Na sisi tumefika hapa kama grupu ya pili. Najua si wote hapa ni tunahubiri kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini sisi tulipewa katika kipande cha tutafsirie utoto wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kundi letu, kwa kuelewa kwetu sie tulichukua vipande, vilikuwa sisi tulichukua vitatu. Kipande cha kwanza tumejifunza na kuelewa kwetu, Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa, watu wengi hawakufurahiwa na wengi walifurahi, na waliofurahi walikuwa, acha tusome tu hapa.
Sasa kwa tunakuwa na dakika 1 hapa
Ya waliofurahi walikuwa Wakristo na haya, samahani.
Tuko kwenye mtihani vijana, tuko kwenye mtihani,
Ya, tuko kwenye mtihani, unajua.
Mtu anaweza soma sana lakini hiki tatizo inakuwa ni vigumu sana. Unatoelewa hivyo. Yeah.
Haya basi, tunapenda kumsaidia, tupigie makofi. Nilipenda vijana waanze kujaribu kujifunza lakini tunapenda kusaidia kidogo, kisha mtaendelea.
Yeah. Ah. Nitaendelea.
Mtaendelea somo la pili.
Yeah.
Kwanza tulipenda kujua kwamba tunasoma habari za kuzaliwa kwa Yesu ama utoto wa Yesu katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ambaye ni mwandishi wa kitabu cha Mathayo, na yeye ni mmoja wa wale wanafunzi wa Yesu, alitembea pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa katika sura ya pili hapo tumejifunza kwamba wakati Yesu amezaliwa kulikuwa wale ambao wamefurahia na wale ambao hawakufurahia. Kama kawaida ya binadamu, unakutana wakati kitu kizuri kinafanyika, kuna wale ambao wanakifurahia kabisa na roho yote, na wale ambao kupretend, sijui naweza kusema, yani wana hisia kufurahia lakini hawafurahii. Bwana tusaidie sana. Na iliwezekana kwamba ilikuwa ni wakati wa mfalme Herode, na wakati Herode alisikia kwamba kumezaliwa mwingine mfalme, kulikuwa kama kawivu kaliingia pale, na ilifanya kwamba afadhaike.
Amena.
Bwana tusaidie sana. Hiyo ni kitu ambacho tumejifunza cha kwanza, kwamba kitu kizuri kinapofanyika kuna wale ambao wanafurahia na wale wasiofurahia. Jambo la pili, unaweza kuendelea.
Yeah. Waliofurahia walikuwa Wamajusi wa Mashariki.
Na wale ambao wakufurahia tulisema kwamba ni Herode na Yerusalemu. Haya, jambo la pili, kulikuwa utimilifu wa maneno yaliyotabiriwa na manabii katika Agano la Kale. Kuna manabii wengi ambao walizungumzia kuzaliwa kwa Yesu. Kuna manabii, kuna nabii Mika, nabii Isaya, nabii Hosea. Ukisoma kabisa utaona kwamba kulikuwa utimilifu. Tumejifunza hivyo kwamba unabii mwingi ambao ulisemewa na hao manabii ulitimilika katika hii sura ya pili wakati Yesu Kristo amezaliwa. Asante. Neno la tatu.
Pia tumejifunza kwamba Yesu Kristo alizaliwa kutoka ukoo wa Yuda, naye na Yuda mmoja wa watoto wa Israeli. Huko ndo kulitoka Mfalme Daudi.
Amen. Yesu Kristo ametoka katika ukoo wa Yuda. Na huyu Yuda tumesema tunajua kwamba katika wana wa Israeli kulikuwa watoto, yani ni watoto 12. Yeye ni mmoja wale watoto, na kama sidanganyiki ni mtoto wa nne wa Israeli. Naye Yesu ametoka katika ukoo. Baba yake Yosefu ambao alikuwa ameposa mama yake Mariamu anatoka katika ukoo wa Yuda. Kupitia kule kwa kulianza wakina Obedi, wakina Boazi na kadhalika, kushuka chini hata Daudi baba yake Jese, huko ndiko kunatoka Yosefu baba yake ya Yesu katika mwili. Bwana tusaidie sana. Kitu kigani kingine tumejifunza? Kitu cha nne.
Hapa sita.
Kitu cha nne ambacho tumejifunza ni kusema kwamba Yesu alizaliwa hapa duniani akiwa Mungu tena mwanadamu. Amen. Katika hali ya mwanadamu, kwa sababu alikuwa mwanadamu, wakati ilionekana kwamba Herode alisikia wivu, alipenda uwe huyu mtoto amuondoe, kwa sababu aliona kuna kuja mtu wa kumpinganisha. Yeye alikuwa mfalme na yeye anakuja kama mfalme. Kulikuwa ile kusema atachukua nafasi yake. Sasa kwa ajili ya mwili, malaika wa Bwana kwanza, kwa roho wa Mungu alifunulia wazazi wake kwamba mtoto aondoke aende upande wa Misri kuweza kuokoa mtoto. Lakini kwa mwili, kwa sababu alikuwa na mwili, ilibidi kwamba wakimbie, kama jinsi na sisi tumekimbia vita kutoka nchi zetu. Si tulipenda kuokoa mihini. Bwana tusaidie sana. Yaani tumejifunza kwamba Yesu naye alikuwa mkimbizi, alianza kuwa mkimbizi akiwa mtoto mdogo. Amen. Hilo ndiyo jambo la nne. Na jambo la mwisho nafikiria jambo la tano hatukuweza kulimalizia vizuri ajili ya muda, lakini ninajua kwamba ukisoma kabisa utaelewa kwamba baadaye, baada ya Herode kufa, ilionekana kwamba yule adui ametoweka, na ilionekana kwamba wazazi na mtoto warudi kwa sababu adui ametoweka. Kwa wakati wa Mungu, Mungu aliondoa ule adui. Bwana tusaidie sana. Kuna vile vitu vingine ambayo Mungu anakuwa anaruhusu ni kwa wakati wake.
Kwa wakati wa Mungu, Mungu aliruhusu kwamba mtoto akimbie, na wakati wa Mungu, wakati Mungu alipenda kwamba ule mtoto arudi kule nyumbani kwenye amezaliwa, Mungu alifanya kwamba adui wake atoweke. Bwana tusaidie sana. Na vile vile tunaweza kuwa tuko na maadui wetu katika ulimwengu wa roho, na tunapasha kumpatia Mungu nafasi ya tupiganie vita na kuwaondoa, ili kwamba tuweze kujuire maisha ambayo Mungu ametuandalia hapa chini ya jua. Bwana tusaidie sana. Watu wengi wako katika hali ya ukimbizi kwa sababu kuna jambo fulani ambalo liliandaliwa katika ulimwengu wa roho. Amen. Tuko katika hali ya ukimbizi, tunafungwa katika hali ya ukimbizi, na hivyo hivyo vilifanyika wakati wa Yesu. Na wakati Mungu alipenda kwamba tufungue, adui alikufa. Na ni sharti tumwachie Mungu nafasi apigane na adui, aharibu adui, auwe adui, ili sisi tuweze kuishi maisha yetu ya uhuru. Bwana tubariki sana.
Bwana Yesu.
Tutasoma kitabu kile cha Mathayo sura au chapitre 3 verset 1 jusqu'à 12. Ni kwamba hizi katika hichi kitabu zaidi sana Mathayo alitaka kuongelea kuhusu habari za kutubu, kwa sababu tukisoma ule mstari wa kwanza unasema hivi: siku zile Yohana Mbatizaji alitokea akaanza kuhubiri katika jangwa la Yudea, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Huyo Yohana ndiye yule ambaye nabii Isaya alinena juu yake aliposema, sauti ya mtu anaitwa aita jangwani, mtayarisheni Bwana njia yake, nyoosheni barabara zake. Ukisoma katika Biblia zingine zinasema nyoosheni mapito yake. Hizi ni habari ambayo Mathayo aliziandika, na zaidi sana ni habari ambazo zinazungumzia jinsi Yohana alivyokuwa akiwaambia watu kwamba kuna mtu, kuna sauti iliayo nyikani kwamba tengenezeni mapito au tengenezeni njia yake, maana kuna mtu atakayekuja na huyo atakuwa ni mtakatifu. Hizi alikuwa akitaka kusema kwamba kuna mtu atakayezaliwa, kuna mtu ambaye Mungu amekuja kumtoa ambaye ni mwanaye Yesu Kristo, ambaye atakuja kuzaliwa, ambaye huyo ni lazima watu ukitaka kumuona ni lazima uwe mtu ambaye unanyoosha njia zako, ambaye umekwenda kutakasika. Hizi ni habari ambazo zinatuambia kwamba kila Mkristo wa Mungu ni lazima akitaka kumuona Yesu Kristo ni lazima azaliwe mara ya pili. Haleluya! Nataka munyelewe hapo. Na hizi ni habari ambazo zinataka kututengeneza. Nyoosheni mapito yake, kwa sababu mtu au Yesu Kristo akitaka kufika ndani yako ni lazima uwe mtu ambaye unajifahamu. Kutubu. Kutubu ni jambo nzuri sana kwa Mkristo. Mkristo ni lazima awe mtu ambaye anatubu, na mtu hauwezi ukatubu kama haujitambui. Haleluya. Kwa hiyo ukijitambua utakuwa na kitu ambacho kitakufanya sasa acha nitubu, kwa sababu umejitambua. Na hii ndiyo maneno ambayo Yohana Mbatizaji alianza kusema. Alisema kwamba watu waanze kujiandaa, kwa sababu kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Kwa hiyo na ili uwe kitakachozaliwa kiwe kitakatifu, ule mtu kwanza tuanze kutubu, tuanze kutengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninajua tumefanya mkutano hapa wa Noeli, na kabla ya mkutano wa Noeli tulianza matengenezo. Mkristo ni lazima kila wakati na kila dakika awe katika matengenezo, kama Yohana Mbatizaji alivyosema kwamba tengenezeni njia, tengenezeni mapito, kwa sababu kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Haleluya! Na kila saa na kila dakika Mkristo ni lazima awe mtu ambaye anatengeneza kila wakati. Ukitengeneza, Yesu Kristo atazaliwa ndani yako. Ukitengeneza, utakwenda kumuona. Ukitengeneza, utakwenda kumtolea Mungu, kwa sababu uko vizuri, umetengeneza. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo habari zaidi sana ambazo zinaongelewa hapa kwa hii Mathayo 3 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi 12 ni habari za kutengeneza au kutubu.
Haleluya. Kwa hiyo tukitubu na kutengeneza, Yesu Kristo atazaliwa ndani yetu, na Bwana alibariki neno lake. Amen. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen. Asante sana ndugu.
Nashukuru sana.
Umenena miti yako sawa sawa.
Amenena vizuri.
Ukuongeza wala kupunguza ndugu. Lakini ndugu yako miliki bwana, sio kama vile mzee, kwa sasa mzee kijana bwana. Mbinguni hakuna wazee, kwa watu wote ni vijana bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia ripoti namba 4. Na nijibu nani neno kichwa cha neno ni kubatizwa kwa Yesu. Tumepata kwa Mathayo 3:13-17.
Na hapa mtasoma.
Namba ya kwanza tumeona.
Acha nisome kwanza, acha nisome kwanza. Nisome kwanza. Buku. Panasema hivi jameni, tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 3:13 hadi 17. Kama alivyosema mwandishi, amesema kwamba ni ubatizo wa Yesu Kristo. Wakati huo Yesu akatoka kutoka Galilaya mpaka Jordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, wewe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akakubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. 17 na mwisho anasema kwamba natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Amen. Anakwenda kwa Yohana ili afanye nini? Abatizwe. Yohana alikuwa nani? Yesu anatoka Galilaya anakwenda kwa Yohana. Alikwenda kwa Yohana, Yohana kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe jamani. Yohana alikuwa nabii. Na huyu Yohana alimtangaza Yesu kwamba anayekuja nyuma yangu mimi sistahili hata kugusa kamba za viatu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu atawabatiza katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu akatambua anayebatiza ni nani? Ni Yohana. Ninapaswa niende kwake anibatize ili nipate kutimiza haki yote ya nani? Ya Mungu. Yaani ubatizo ni kutimiza haki yote ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujabatizwa ndugu yangu, haujatimiza haki yote ya Mungu. Biblia inasema kwamba alimfikia Yohana akamwambia, ninataka nibatizwe na wewe. Yohana akasema hapana, mimi nataka wewe unibatize. Yesu akasema hapana, kubali hivi sasa, kwa sababu inatupasa mimi na wewe kutimiza haki yote ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikwenda kutimiza haki yote ya Mungu kwa nani? Kwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimwambia Yohana, kwa nini unataka kunizuia ndugu yangu? Muda ni huu kutimiza haki yote ya Mungu. Muda ni huu. Mimi na wewe, kama haujabatizwa ndugu yangu, kubali hivi sasa ya kwamba muda ni huu wa wewe kubatizwa ili upate kutimiza haki yote ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakutana wengine kanisani wanaambia, jamani, huu ni muda wa kubatizwa, anasema mimi bado ningali kijana, siwezi kubatizwa. Wengine wanasema mimi bado ningali kijana, siwezi kuokoka. Utabatizwa wakati gani? Na muda ndio huu. Kubali hivi sasa. Kubali hivi sasa kutimiza haki yote ya nani? Ya Mungu. Na ukitimiza haki yote ya Mungu, maandiko yanatuambia hapo mbele tutayasikia. Endelea mama.
Swali ya 4, mbingu zikafunguka.
Natembea na miniti.
Bwana Yesu asifiwe. Unapobatizwa, Yesu alipobatizwa kutoka majini tu, mbingu zikafanya nini? Zikafunguka. Mbingu zilifunguka kwa sababu Yesu Amebatizwa na Yohana, na alipotoka majini mbingu zikafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapobatizwa mbingu zitakufungukia wewe. Mbingu zitakufungukia wewe, zilinifungukia mimi na wengine leo wanaotaka kubatizwa, mbingu itawafungukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, tupe raha.
Neno kutoka kwa Mungu. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayempenda, ninayependezwa naye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya mbingu kufunguka, sauti ikatoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Haleluya! Haleluya! Unapokubali kubatizwa, mbingu inafunguka na sauti ilitoka mbinguni kusema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atubariki katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Tunaanza na dakika 6, tunaanza na dakika 6.
Ndiyo, sisi kama kundi la tano tutasoma kutoka Injili ya Mathayo sura yake ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 11. Watatusomea katika jina la Yesu Kristo.
Aya, tunakwenda kusoma Mathayo sura ya 4 mstari wake wa kwanza inasema kwamba kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani ili akajaribiwe na Ibilisi. Baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana, hatimaye akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. 4 inasema kwamba lakini Yesu akamjibu, imeandikwa. 6 inasema akamwambia, kama wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa kuwa imeandikwa, atakuagizia malaika zake, nao watachukua mikononi mwao, ili usije ukajikwae mguu wako katika jiwe. Amen.
Tatusamee, tuna mwingine atatusomea kwa lugha ya Kiingereza. Karibu sana dada. Karibu.
Then Jesus was led by the Spirit into the wilderness. Then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. After fasting 40 days and 40 days and 40 nights, he was hungry. The tempter came to him and said, "If you are the Son of God, tell these stones to become bread."
Bwana Yesu asifiwe tena. Jinsi tulivyoongea tukasema ya kwamba tunaongelea kuhusu majaribu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alizaliwa kama mtu yeyote hapa duniani, na maneno hayo tunayoongea tunaitoa mu Injili ya Mathayo. Tuelewe kwanza Mathayo ni nani? Mathayo ni mwanafunzi wa Yesu Kristo ama mfuasi wake, na ni Mathayo ndio aliandika hii Injili ya Mathayo. Na maana ya jina Mathayo inasema ni zawadi. Ukipenda kuelewa maana ya Mathayo utasoma kitabu ama Injili ya Marko na utakutanisha maana ya jina Mathayo, zawadi. Sasa hii Mathayo tunaisoma kuanzia sura yake ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 11, tunakutanana Kichwa yetu ya neno nasema ni majaribu ya Yesu Kristo. Na ndani ya hiyo majaribu ya Yesu Kristo tunakuta mlikuwa maneno tano ya muhimu yenyewe tutaongelea siku ya leo. Haleluya. Neno ya kwanza tunaongelea kusudi maombi. Kwa sababu gani tunaongelea maombi? Ni kwa sababu wakati Yesu alibatizwa kwenye mto Yordani na Yohane Mbatizaji, alitoka akaenda kwenye jangwa ili afunge maombi siku 40 usiku na mchana. Hakukuwa nakula kitu yoyote, lakini alikuwa tu akiomba akimsihi Mungu Baba. Na ilikuwa ni kipindi kwake cha muhimu zaidi, kwa sababu alijitia chini ya maongozi ya baba yake ili apokee nguvu hapa chini ya jua kabla ayaanza ministeri yake. Na wakati aliingia kwenye maombi, alishikwa na njaa. Akatoka kwenye maombi, njaa ikambamba, kwa sababu alifanya masiku 40 bila kula kitu chochote. Na wakati aliposhikwa na njaa, shetani akamsogelea. Na hapo tukakutanisha neno letu la pili. Wakati akamsogelea, akampendelea aongee naye habari ya chakula. Haleluya. Akamwambia ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, ugeuze hii mawe na iwe mikate. Lakini sikia jibu yenye Yesu alimpatia shetani. Akamwelezea hivi, inabidi uelewe ya kwamba mtu yoyote hapa chini ya jua hawezi tu akaishi kwa mkate, ila ataishi kwa neno la Mungu litokalo mbinguni. Mkate ina maana gani? Mkate ni chakula kama ugali. Mkate ni chakula kama vile tunakula viazi ama chakula yoyote, wali, maharage. Lakini sisi kama Wakristo hatuwezi tu tukaishi kwa hiyo chakula tunayokula ya kimwili, kwa sababu maisha yetu iko upande mbili. Kuna maisha ya kimwili na ya kiroho. Na maisha yetu ya kiroho inabidi tukuwe na chakula ya kiroho. Na chakula yetu ya kiroho ndiyo hii neno la Mungu tunayoyasoma. Kama hujakula bado ugali, hauwezi kupata nguvu ya kufanya kazi. Haleluya. Haujakula chakula ya mwili hautapata nguvu. Na kama haujakula hii neno, Yesu akamwambia shetani hivi, usingelimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Ni wanani wanaojaribiwa? Wale wanaojaribiwa ni wana ama watoto wa Mungu. Jaribu aliwezi kumfikia mtu yoyote. Tukiangalia kwa wingi, wale wanaopata majaribu makali na makuu ni watu wanaokuwa na ahadi za Mungu ama watu wanaoitwa zaidi na Mungu. Kwa sababu ukisoma maandiko tangu kitabu cha Mwanzo utakutanisha gisi Eva alijaribiwa na shetani. Mungu aliwaagiza maneno fulani, lakini Eva akajaribiwa, walianguka mzambi. Tukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu naye alijaribiwa, lakini Ayubu hakuanguka kwenye majaribu, aliyashinda mpaka kumwisho. Na kisha jaribu ukiweza, utakuwa na ushindi. Haleluya. Ninataka maliza na tunaenda kwa neno la nne, ni maabudu. Tulisema neno tano, samahani tumalizie. Neno la nne tunaongea ni maabudu. Shetani akamwambia Yesu asema, ukiniabudu tu nitakupatia uwezo wote na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alimwambia asema, imeandikwa utamwabudu Mungu wako tu mmoja. Haleluya. Leo kanisani tuko wa Kristo, lakini watu wanaabudu miungu zingine. Tunaingia kanisani tunaomba Mungu, lakini tunarudia nyumbani watu wanavaa herizi, watu wanatumikisha madawa, uchawi na ulozi. Lakini hapa kanisani tunajisema kama tunamwabudu Mungu. Yesu ya kumwabudu Mungu. Yohana anasema waabudu wa kweli wanaomwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Na kweli ya kumwabudu Mungu ni ile iko ndani yako, sio ile tunayoona nje. Na neno la mwisho tunamalizia iko ni utukufu wa magloire. Na hii tukipenda tuelewe, utasoma Ufunuo sura yake ya 2 na mstari wa 17. Wakati Yesu alishinda majaribu, aliingia kwenye utukufu, na kila mtu wote akishamaliza majaribu anaingia kwenye utukufu na raha, na Mungu apate kutubariki. Amen.
Matthew.
He departed into Galilee, and leaving Nazareth, he came and dwelt in Capernaum, which is upon the sea coast, in the borders of Zebulun and Naphtali, and it might be fulfilled which has spoken by Isaiah the prophet, saying,
Soma tu, soma.
The land of Zebulun and the land of Naphtali, by the way of the sea, beyond Jordan and Galilee and Gentiles.
Okay, thank you. Alikuwa anasoma Mathayo chapitre 4 mstari wa 12, 4:12. Tutasoma mkiswahili. Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ngambo ya Jordan, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Asante.
Jesus left Nazareth and went to Capernaum because what happened to John?
Ya, wanasema kama Yesu ametoka Nazareti na kuenda kule kwenye alienda, ilikuwa ni kufuatana na mambo ambayo imemtokea Yohana.
He went there to fulfill what the prophet of Isaiah said.
Alienda ni kukamilisha utabiri wa Prophet Isaiah.
And it says the land of Zebulun and the land of Naphtali, by the way of the sea beyond Jordan and Galilee and Gentiles.
Ya, na akasema mji wa Naftali ambao uko karibu ya mto wa Jordan. Okay. Ya, ni kusema kwamba hiyo ndio ilikuwa kichwa yake ya neno lake alikuwa aliandaa leo kuhusu namna gani Yesu alienda kutimiza neno ambalo lilikuwa linatimilika na Yohana. Mpigie mikono.